Amen.
Naomba mkae wapendwa. Tunamshukuru Mungu ambaye kwa neema yake ametuamsha, ametulinda, ametuleta nyumbani mwake kuanza siku na hii. Mwambie mwenzako ni kwa neema tu.
Kwa neema tu.
Wapendwa katika Bwana, neno hili ambalo tunaendelea nalo siku ya leo, nasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ule mlango wa kwanza mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:5. Neno la Mungu linasema hivi: na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Haleluya.
Amen.
Na neno hili nimelipa kichwa kinachosema nuru huangaza gizani. Nuru huangaza gizani. Na nikajiuliza, nuru ni nini? Kwa sababu tunaambiwa inaangaza gizani. Na kama tunazungumza habari ya Biblia au habari ya ulimwengu wa rohoni, lazima utafakari hii nuru inayozungumzwa hapa ni kitu gani? Nikajiuliza nuru ni nini? Kwa hali ya kawaida kabisa unaweza kusema ni mwangaza au ni kitu kinachomulika gizani. Lakini somo tulilosoma linatuweka wazi kabisa nuru ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema, na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuhubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Kwa hiyo tukizungumza habari ya nuru, tunazungumza habari ya Mungu mwenyewe. Tunapohitaji nuru katika maisha yetu, tunapaswa kumhitaji Mungu katika maisha yetu. Tunapohitaji nuru katika kazi zetu, ni Mungu tunamhitaji katika kazi zetu. Tunapokutana na giza katika maeneo yetu ya kazi, biashara haziendi kwa kuwa adui ameenda akaweka giza. Ujue kabisa unapomuita Mungu mahali pale, unaita nuru mahali pale, ili giza liondoke, Mungu atawale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunaweza tukasema kwa maneno mengine, nuru ni Yesu Kristo. Nuru ni Yesu Kristo. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ule mlango wa 5. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 5. Yohana Mtakatifu mlango wa 9 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Muda nilipo ulimwenguni mimi ni nuru ya ulimwengu. Maneno haya aliyasema Yesu kwa wanafunzi wake. Muda aliyopo hapa duniani, yeye ni nuru ya ulimwengu. Leo tunazungumza habari ya nuru inaangaza gizani. Tunatamani tumuone Mungu, tumuone Yesu katika maisha yetu. Tunapokutana na changamoto za giza ambazo adui anakusudia kuleta kwenye familia zetu, tumuone Mungu akiangaza. Shetani anaweza akaleta giza kwenye elimu, watoto wako wakafungwa, wakaenda shuleni hawaelewi chochote, wakatoka wa kwanza wakawa mwisho. Giza linakaa kwenye macho, giza linakaa kwenye ufahamu, ufahamu unafungwa, haelewi chochote. Akienda kazini ni kijana amepata kazi, unashangaa hawezi kukaa kwenye ile kazi, anafanya mambo yasiyoeleweka kabisa. Anaweza akafanya mambo ambayo hata ukiambiwa au akili yako inapoteza network, unasema anafahamu nini maana ya kazi, kumbe ni giza limewekwa mbele yake ili asiweze kupiga hatua, asiweze kukaa kule kazini akajikuta amekuwa mtu mwingine katika ulimwengu huu. Kwa hiyo shetani anampelekea giza, unajikuta amefanya maamuzi yasiyo sahihi. Lakini mtu wa Mungu nikwambie, leo tunatangaziwa ya kwamba nuru iko ambaye ni Yesu Kristo, ni Mungu mwenyewe na yuko tayari kukuondoa kwenye giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapopita mahali ambapo tunaona hapa hapana njia ya kupita, giza limefunika, tuite jina la Yesu.
Amina.
Tumuite Mungu mahali hapo. Tuamini ya kwamba Mungu ni nuru ya ulimwengu, kwamba anaangaza hata mahali ambapo sisi hatuwezi kupita. Anafungua na watu wanapita. Anaangaza hata mahali pagumu, anaondoa giza na uzito, halafu uzito unaondoka, panakuwa tambarare. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Dunia tunayoishi ni nuru.
Haleluya. Ukikutana na giza kwenye ulimwengu wa roho, ukikutana na giza la kufunga kazi yako, ukikutana na giza la kufunga mambo yako, ujue huyo ni adui. Kwa maana dunia tunayoishi, nchi tunayoishi ni nuru. Kwa nini? Kwa kuwa Mungu alipoumba dunia, aliumba nuru duniani. Kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza mstari wa 3a. Kitabu cha Mwanzo 1:3a. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Ukiendelea kusoma anasema akaona kwamba nuru ni njema, akatenga nuru na giza, ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu mwenyewe aliumba nuru duniani, aliachilia nuru, aliachilia uwepo wake mwenyewe katika nchi. Na kwa nini aliachilia uwepo wake mwenyewe katika nchi? Aliachilia uwepo wake mwenyewe katika nchi ili aweze kuwa nuru kwa watu wote duniani. Haleluya.
Amen.
Anasema akatazama, akaona nuru ni njema. Kwa hiyo nuru ni kitu chema. Kwa unapomwomba Mungu aachilie nuru yake kwenye maisha yako, anaachilia kitu chema katika maisha yako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tunaye nuru ambayo Mungu mwenyewe ametuumbia katika ulimwengu. Shida inayotokea, giza linatutawala, ni pale ambapo tunajitenga na nuru. Na unaweza kujitenga na nuru kwa kufanya nini? Unaweza kujitenga na nuru kwa kufanya matendo mabaya au mambo mabaya au kuvunja amri za Mungu alizotuwekea ili tuzifuate. Kwa hiyo nuru inaondoka kwako, linabaki giza. Nuru likiondoka ikibaki giza, unaanza kupoteza mwelekeo kwa kuwa nuru ameondoka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 1:15. Mwanzo 1:15 anasema hivi, kitabu cha Mwanzo 1 mstari ule wa 15 anasema, tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Kwa hata katika nchi, katika anga la mbingu nuru imetanda. Na nuru inatanda katika anga la mbingu na katika nchi, ili tutembee katika nuru ya Kristo. Mahali popote unakotembea, nuru ya Kristo inakuwa imekuzingira, inakuwa imekuzunguka. Giza linaingia tu pale ambapo unasahau kwamba uko na nuru, unajiingiza katika matendo ya giza. Na matendo ya giza yanajulikana, ni yale ambayo hayampendezi Mungu, ni yale ambayo ni ya mapenzi ya shetani, ni yale ambayo Mungu amekataa katika neno lake. Yale yote yanatuingiza katika giza, lakini nuru iliachiliwa duniani ili iweze kutuangaza popote tunapokwenda. Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari ule wa 46. Yohana Mtakatifu mlango wa 12 mstari ule wa 46. Neno la Mungu linasema, mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Huyu ni Yesu. Anasema amekuja ili awe nuru ya ulimwengu, aweze kuwasaidia watu kutoka kwenye giza, awasaidie watu waliofungwa na giza wawe wakae katika nuru, wafunguliwe. Lakini anasema kila mtu amwaminie, kila mtu amwaminie asikae gizani. Kwa kama tunamwamini Mungu, kama tunamwamini Yesu, tunatakiwa tujitahidi kuondoka gizani, tujitahidi kuacha matendo ya giza, ili nuru ya Kristo ikae katika maisha yetu, ili uwepo wa Mungu utembee na sisi katika kazi zetu. Tunapotoa hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu ya kiimani, tukutane na nuru ya Kristo. Na hii inawezekana pale ambapo tutaishi sawa sawa na neno la Mungu. Anasema kila aniaminie asikae gizani. Tujiondoe kwenye mambo ya giza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuishi yale yanayompendeza Mungu. Ni kweli kabisa, unaweza kukutana na jambo gumu kwenye maisha yako ambalo linakukatisha tamaa, lakini ujue ukikata tamaa na kurudi nyuma kiimani, umeingia katika giza. Kwa hiyo ni kumwomba Mungu uweze kusimama katika nuru. Matendo ya Mitume 9:3-6. Kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 9 mstari wa 3 hadi wa 6, neno la Mungu linasema hivi: hata alipokuwa akisafiri akiwa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, huu nani wewe Bwana? Akasema, huu nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akamwambia, mimi ndiye Yesu unayeniudhi. Anauliza Sauli, anasema, wewe ndiwe nani Bwana? Lakini sasa kinachonishangaza hapo, anamuuliza wewe ni nani Bwana? Hiyo Bwana ameitoa wapi? Maana yake alijua kabisa hakuna nuru ya namna hii inayoweza kutoka kwingine zaidi ya kwa Mungu aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo alijua Yesu mwenyewe ndiye ambaye ametoa ile nuru, ikampiga ile nuru. Maneno mengine, Yesu alishuka kwa Sauli ili kumwambia unaniudhi, badilika. Akashuka kama nuru. Sauli akamwambia, akaanguka chini, akamwambia we ni nani? Akamwambia mimi ni Yesu unayeniudhi. Nikwambie mtu wa Mungu, Mungu hapendezwi na dhambi, Mungu hapendezwi na ukaidi, Mungu hapendezwi na maisha ya kutokutii kusudi lake na neno lake. Tutakapoamua kuacha dhambi na kumfuata Kristo, tutaiona nuru ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu yuko tayari kuachilia nuru yake katika maisha yetu, kutuongoza katika maisha ambayo shetani anapambana sana ili kuondoa watu katika uwepo wa Mungu. Wakati mwingine unaweza ukafikiri ni hali ya kawaida kabisa, hata wakati mwingine unashindwa kuomba, unajikuta umeshakuwa na majukumu mengi mpaka unaenda kulala bila kuomba, au unaomba dakika 2 kama mazoea fulani. No, ni adui anaachilia hivyo kubana muda ili wewe usikutane na nuru ya Kristo katika maisha yako. Na Mungu atusaidie ili tuweze kutembea katika nuru ya Kristo siku zote za maisha yetu. Amen.
Amen.
Tusimame wapendwa.